Nyumbani wa qualify. Sasa hivi ndio vitu ambavyo tukiwa tunakwenda kuandika stori zetu tuweke na hizo facts, ili mshabiki na mwanachama Young Africans akiwa anasoma stori yako, anafuatilia ripoti yako, aone into details kwamba hawa watu wana rekodi hii, tuseme hii na Young Africans wakoje. Mnazungumza kuhusu wachezaji wao na mtu ananiambia wana mchezaji sio kutoka Ivory Coast tishio. Hivi MVP wa Ivory Coast ni nani? MVP wa ligi ya Ivory Coast ni Aziz Ki. Yupo Young Africans. Sasa unanitishiaje mimi mchezaji ambaye ametoka ligi ambayo sisi tumemchukua MVP wa hiyo ligi? Kwa hiyo ukizungumza quality ya wachezaji, Young Africans tuko mbali. Na leo nimeona mjadala unaendelea, wanasema timu kubwa zinaanziaga wapi? Ugenini, timu ndogo zinaanzia nyumbani. Wallahi nisikitika sana. Alafu watu wanaongea na waamini. Nasema watu hata hawajui kanuni zinazotumika kupanga timu zianzie wapi. Haihusishi kuwa timu kubwa. Zile ni points ambazo zimekusanywa kwa miaka mitano timu kushiriki kwenye yale mashindano. Sisi tunafahamu Young Africans tulikuwa tunapata shida kufikia hapa ambapo tuko sasa hivi. Kwa hii miaka minne iliyopita tulikuwa tuna matokeo mazuri kwenye Champions League. Kwa hiyo namba zetu, pointi zetu zika drop. That's why tumeanzia nyumbani. Kwa hiyo kuanzia nyumbani na ugenini kwa mtu mwenye uelewa wa football hakumaanishi kwamba hiyo timu ni kubwa kuliko hii. Mimi nitawapa mfano kwenye Confederation, kombe la shirikisho ambapo Azam FC anaanzia away, si ndio? Kama Namungo ana pointi 2 kwenye Confederation, Azam FC ana pointi. Kwa nini Azam FC anaanzia away na kuanzia nyumbani? Kwa sababu kule timu nyingi kwenye pointi yake ni ngeni. Kwa hiyo pointi moja amekuwa mkubwa. Sio kama unanielewa. Lakini kama Namungo ingeanzia Confederation kwa mujibu wa kigezo cha point, Namungo ingekuwa kubwa kuliko Azam. Kwa hiyo wale wanapozungumza kuhusu mkubwa wa kuanzia nyumbani na ugenini, lazima uwe na capacity ya kujua kwanza kwa nini CAF huwa wanapanga timu ikaanzia ugenini na nyumbani. Kwa hiyo kuhusu rekodi nafikiri sio wameweka sawa, na sisi tunawaomba tuzungumze wakati ulionao jinsi gani Young Africans tunajiandaa kwenye mchezo huu. Swala tatu ilikuwa ni mara nyingi Yanga inapata matokeo kipindi cha pili. Ameuliza Hamza Fumo. Hamza Fumo, ni kwambie kitu kimoja shehe wangu. Ukisema mara nyingi, ningependa ungekuja na takwimu mara nyingi mara ngapi? Yaani mara nyingi mara ngapi ambazo wewe uko nazo kwenye takwimu zako Young Africans imeshinda magoli kipindi cha pili. Nafikiri nazungumzia mechi ya Zalan. Nafikiri alikuwa amejikita kwenye mechi ya Zalan ambayo Young Africans ilishinda magoli yake kipindi cha pili. Lakini ziko mechi home and away. Mechi sisi kwa mfano mechi unataka kuzitaja wewe. Sisi miaka minne mfululizo, fuatilia takwimu kwenye ligi ambayo tunacheza, kwenye ligi. Unajua ukisema takwimu lazima uende kwenye ligi. Yaani takwimu namba huwa hazidanganya, namba hazina maelezo mengi, unazitaja zinawekwa mezani. Ukisema takwimu Young Africans mpaka sasa hivi tumecheza michezo kwenye ligi, unaifahamu. Uende labda la season ukaangalie, alafu uje utuambie bwana kwenye michezo 30 Young Africans imecheza michezo 16 au michezo 20, mmepata matokeo kipindi cha pili. Lakini kubwa nikwambie, hapa kwenye group stage sisi tunachokiangalia ni kufuzu kwenda kwenye hatua ya makundi. Ndio Champions League ndio target hiyo. Hii ni knockout. Tunaangalia tunashinda vipi kwenda kwenye hatua ya makundi. Kwa hiyo hata kama tutafunga goli dakika 90 sisi Young Africans tutalishangilia sana. Sio, umeelewa? Kwa hiyo hii tunafunga magoli kipindi cha ngapi? Cha pili. Next time ningependa unijie na takwimu za kutosha. Alafu kuhusu Champions League ni hatua ya knockout, hatua ya mtoano, sisi kwetu na kwao. Kwa hiyo sisi Young Africans tutachokitafuta ni ushindi kuhakikisha tumesonga mbele.